Utakapokuwa umetumia ngazi kupandia mahali, ukapanda mahali juu, ukafika kule juu kabisa, na basi ukawa umeweka ngazi pale chini na ukaitumia, usije ukairusha ikaanguka mahali pale, kwa sababu huenda ukaihitaji wakati wa kushuka. Na kwa sababu hiyo, ile ngazi utakapoiacha pale chini, basi wacha ikae pale, na ili utakapomaliza shughuli zako kule juu, wakati wa kushuka usipate tabu. Jambo hili linatufundisha kwamba Mungu katika maisha haya huwa anatumia watu na ili wakaweze kuwa msaada kwa watu wengine, lakini watu wengine wanadharau. Unaweza saidia mtu, pengine alikuwa anahitaji kitu fulani, na wewe ukawa uko nacho na ukamsaidia, na baadaye baada ya kumsaidia akaona kana kwamba yeye ndiye aliyejisaidia, ama ni kana kwamba sasa ameanza maringo, ameanza madharau, na ili hali hakumbuki ya kwamba huenda kesho atakuhitaji, huenda kesho akawa tena amelemewa na jambo lingine, na kumbe atakuhitaji wewe, ama kumbe yale mambo uliokuwa umemuonyesha ama umemsaidia nayo, mambo yale yalikuwa bado kuna msaada mwingine ambao atahitaji ili akaweze kuendelea. Kwa sababu hiyo, nataka nikwambie kwamba katika maisha haya ambayo tunaishi, na wakati mwingi katika hatima zetu, Mungu huwa anatumia marafiki. Unaweza ukatumia rafiki akawa destiny helper. Mungu anaweza akakuconnect na your destiny helper. Nao kwa sababu hiyo uwe mwangalifu sana, ili usije ukadharau huyo ambaye amekuchukua akawa ngazi, akakuchukua ukaenda mahali pa juu. Usimdharau kwa sababu ya vile pengine wewe sasa umeinuliwa na yeye bado ako chini. Usije ukamdharau kwa sababu yeye ndiye aliyekuwezesha kufika mahali umefika. Wacha ukaweze kukaa na adabu, ukaweze kukaa na adabu na ukamheshimu. Huenda ukamhitaji tena wakati wa kushuka. Ndio maana yake tukasema kwamba utakapotumia ngazi kupandia juu, usije ukaigonga ikaanguka chini, kwa sababu huenda hiyo hiyo ngazi ukaihitaji wakati wa kushuka, na kama ulikuwa umeiondoa pale, basi ujue utapata shida, ni kwa sababu kushuka kwako kutakuwa na taabu. Hayo ni mawaidha ya Joel Barton. Uwe na wakati mwema, tafakari hayo.